Tuanzie nchini Zimbabwe ambako huko aliyekuwa naibu waziri wa fedha Bwana Torrance Mutupe ni Mukupe amekutwa na hatia ya kuingiza mafuta bila kwa kukwepa kodi bila kulipia ushuru.
Eh? Kinyemela.
Ni wizi huo.
Kiongozi.
Kiongozi alikuwa naibu waziri wa fedha, si unajua una cheo kwamba mimi wataniambia nini?
Mm. Nise.
Watafanyaje?
Hata ukikamatwa unasema unanijua mimi ni nani?
Unajua mimi nani?
Sasa wakati huo ilikuwa ni mwaka 2018, alikuwa ni naibu waziri wa fedha.
Du.
Yaani pale kwa Mwigulu Nchemba pale chini yake anayefuatia.
Anaifuata.
Sasa baada ya kuwa amekutwa na hizo tuhuma, ikabidi apigwe chini, akawa amecheuliwa na akafikishwa mahakamani, na jana jioni imetoka kauli ya mahakama. Unajua kwanza unakutwa na hatia, kuna ile kauli ya mahakama inasemaje, imekuonaje baada ya kusikiliza pande zote mbili.
Mm.
Mahakama inasema imemkuta Bwana Torrance pamoja na wenzake watatu wakiwa na hatia. Kwa hiyo sasa hivi wako rumande.
Eh.
Wamepelekwa rumande, wanashikiliwa huko wakiwa wanasubiria sasa hukumu rasmi kwamba unakwenda jela miaka mingapi au kama unalipa faini na vitu vingine kama hivyo.
I see. Eh.
Hawa jamaa waliingiza jumla ya lita 138,000 za mafuta ya petroli na diesel
Ndio.
Du.
ambayo yalibainika na kukamatwa na mamlaka ya mapato nchini humo, inajulikana kama NPA.
Kwa hiyo alikuwa anakwepa kodi.
Walikuwa wamekwepa kodi, sio wanakwepa, ikawa imewabamba bana.
Mamlaka ikawakamata.
Mzigo wa nani?
Safi kabisa.
Mzigo wa mheshimiwa.
Wa mheshimiwa.
Mheshimiwa yeye anakwepa kodi kama nani? Kama mheshimiwa.
Unajua waga wanajibugu wakiwa kifua mbele wa mheshimiwa huu.
Wa mheshimiwa.
Tena kwa jeuri kabisa.
Eh.
Area code ya pili ni pale Afrika ya Kusini. Kuna kesi moja ya maaskari na wakabili maaskari wanne. Hii kesi hawa maaskari wanatuhumiwa kumtesa dada mmoja ambaye alikuwa anatuhumiwa kuiba katika shamba la mwajiri wake.
Mm.
Umeelewa eh? Huyu dada alikuwa anatuhumiwa kuwa ni mwizi katika shamba la mwajiri wake.
La mwajiri.
Sasa huyu dada baada ya kukamatwa na jeshi la polisi akawa anahojiwa katika mahojiano yale, inasemekana akawa amemtesa, wamempiga, wamempa kipigo pamoja na mateso mengine mengi.
I see. Na hilo shamba lilikuwa ni la nini? Matunda.
Ni sijui ni shamba la nini hawajasema.
Hawajasema ni okay, kwenye shamba tu.
Alikuwa ameajiriwa kwenye hilo shamba. Baada ya kupokea hicho kipigo alikwenda mahakamani akafungua kesi dhidi ya polisi, na yeye alikuwa kama shahidi namba 1, na kulikuwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni shahidi namba 2.
Mm. Ehe. Mhm.
Sasa leo ilikuwa hii kesi ilikuwa inasikilizwa na mashahidi wakawa wameletwa hawa wawili mahakamani.
Eh. Mahakamani. Eh.
Wakiwa wanasubiria kesi, ikatokea gari
Kusikojulikana.
kusikojulikana ikawamiminia risasi hawa watu wawili ambao ndio walikuwa hawa ndio walikuwa wanaitwa key witnesses, yani mashahidi wa msingi kabisa.
Ah, huyo dada pamoja na huyo shahidi mwingine. I see.
Yani hawa ndio hawa wakisema sasa ndio tunaweza kufanya maamuzi.
Eh, kwenye hiyo kesi, kwenye hilo shauri.
Nani amekuja kuwapiga risasi hakuna anayejulikana, lakini jua kwamba hii kesi ilikuwa dhidi ya polisi wanne.
Haijulikani.
Kwa hiyo unahisi nani atakuwa amewapiga risasi?
Du. Na ni nani atakayekuwa katengeneza umchongo kati ya mapolisi wanne?
Yani wewe jua tu ni nani atakuwa amewapiga risasi.
Du.
Nijibie hilo swali.
Polisi.
Mimi sijasema. Jeshi la Israeli ya IDF leo limetangaza kuiteka kambi ya Hamas pale katika ukanda wa Gaza.
Tena.
Wameiteka hiyo kambi ya jeshi.
Ya, aha.
Na hiyo kambi inasemekana hii ndio kambi ambayo ilitumika katika kupanga mipango yote ya shambulio la Oktoba 7. Kwa mipango yote ilifanyikia pale, michoro yote ilichorewa pale.
Oh. Pale. Michongo yote.
Hii kambi ipo katikati ya mji wa Gaza na mapigano sasa hivi, kwanza leo asubuhi yaliripotiwa mapigano makali sana katika hospitali moja pale Gaza. Kama nilivyokuambia, kambi za Hamas kule Gaza wanaziweka katika ya kijamii kama hospitali na nini.
Wanaziweka kwenye maeneo ya jamii, hospitali, kama kanisani, misikitini hivyo.
Sasa kule makanisa hakuna, ni misikiti.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hii kambi ilikuwa nani hospitali.
I see.
Hayo mapigano ambayo yaliripotiwa asubuhi ndio hawa jamaa walikuwa wanazichapa katika hilo eneo, na Israeli inaonekana ameibuka mshindi na kuiteka hiyo kambi. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na jeshi la Israel IDF inasema kwamba pia wamewateka au kuwaua askari waliokuwepo pale wa Hamas ambao ni zaidi ya 50. Kwa mapigano bado yanaendelea na inaonekana kama ni kama Israeli ushindi kuna muda kama unakuwa upande wake hivi. Lakini kuna muda pia na yeye anakutana na changamoto za hapa na pale.
Kwa hiyo kukamatwa ama kupatwa kwa kambi hiyo hapo Gaza ina maana ndio ni kama mwanzo mpya sasa kwa Waisraeli pia pamoja na watu walioko upande wa Gaza huko kuona kwamba sasa amani inaweza karejea.
Sijui kama nilielezea vizuri hii vita ya Israeli na Hamas. Kwa sababu sio Israeli na Palestina, ni Israel na Hamas.
Na Hamas, yes, yeah.
Vita ya Israeli kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi Israeli wametangaza kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametangaza kwamba hata vita ikimalizika Israeli itaendelea kulinda amani, itaendelea kutawala eneo la Gaza.
Netanyahu
Kwa sababu baada ya hapo Hamas watakuwa wameondolewa, watakuwa wamenyolewa. Kwa hiyo ile eneo lote litakuwa limebaki halina serikali.
La Israel.
Sio la Israeli. Gaza itabaki haina serikali kwa sababu serikali iliyopo pale sasa hivi ni serikali ya Hamas.
Ishang'olewa
Kwa kama mkiwaondoa Hamas pale panahitaji serikali. Kwa Israeli wametangaza kwamba wao wataendelea kuwepo pale hata baada ya vita kuwa imemalizika.
ya vita kumalizika.
Tutosheke na hayo kwenye area codes kwa siku ya leo.